Mwanasiasa mkongwe katika siasa za Tanzania, siasa za kusini mwa jangwa la Sahara na siasa za kimataifa kwa ujumla wake, Maalim Seif Sharif Hamad alitangaza operation maarufu iliyoitwa Shusha Tanga Pandisha Tanga. Kupitia tamko lake alilolitoa tarehe hiyo, aliwaomba wale wote wanaomuunga mkono katika mapambano ya kupigania haki washushe tanga, wapandishe tanga, ili safari ya mapambano ya kudai haki iendelee. Na kama mnavyofahamu, kutokana na tamko hilo, kuanzia tarehe 19 katika kipindi cha wiki moja, maelfu na maelfu ya wanachama wa chama cha wananchi CUF wanaomuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad, wanaoiunga mkono haki, wakajiunga na chama cha ACT Wazalendo. Na tamko lile lilibadili kabisa ramani ya siasa Tanzania. Mathalan, kwa muda wa wiki moja wanachama zaidi ya 100,000 waliokuwa wanachama wa chama cha wananchi CUF walijiunga na ACT Wazalendo kutoka bara na Zanzibar, na hivyo kuongeza nafasi ya chama cha ACT Wazalendo katika kushika hatamu ya siasa ya Tanzania. Sasa baada ya kuwa tumekwenda kwenye uchaguzi mkuu, tumepambana na ACT Wazalendo ikafanya vizuri sana. Nyote mnafahamu kama uchaguzi ule ungekwenda kwa huru na kwa haki, basi ACT Wazalendo ndio ingelikuwa inaongoza serikali ya Zanzibar, ndio ambayo ingekuwa inaongoza kwa wabunge wengi zaidi. Tathmini yetu inaonesha wabunge zaidi ya 50 tungeshinda ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na sera makini za chama chetu, kutokana na siasa tunazokwenda nazo. Katika kipindi cha mwaka mmoja baada ya uchaguzi mkuu, tumekuwa tukipata maombi kutoka kwa viongozi mbalimbali waandamizi kutoka chama cha wananchi CUF, kutoka vyama vingine vya upinzani na kutoka katika Chama cha Mapinduzi. Wamekuwa wakiomba kujiunga na chama chetu. Hivyo basi, hivi leo ninatangaza kwamba chama chetu cha ACT Wazalendo leo tarehe 5 mwezi Februari mwaka 2022 kinazindua rasmi Operation Shusha Tanga Pandisha Tanga awamu ya pili. Ninarudia tena, kutokana na mamia kwa mamia ya wafuasi wa vyama mbalimbali vya upinzani na chama tawala walioguswa na sera na siasa za chama chetu kuomba kutaka kujiunga na chama chetu, leo ninatangaza kwa niaba ya chama tunazindua rasmi awamu ya pili ya Operation Shusha Tanga Pandisha Tanga. Maana yake ni nini? Tunazindua rasmi mchakato wa kuwapokea vigogo walozungumza nasi na kutuomba kujiunga na chama hiki mmoja baada ya mwingine. Na ujumbe wetu ni kwamba orodha ni ndefu, inagusa viongozi waandamizi kutoka pande mbalimbali za nchi na wametengewa utaratibu maalum wa kupokelewa ili waje kushirikiana pamoja nasi viongozi na wanachama kuendeleza mapambano kupitia jahazi la ACT Wazalendo. Leo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2022 tunazindua kwa kumleta mgeni maalum mbele yenu.
Ninaye mtu ambaye hahitaji kutambulishwa, na hizo ndio siasa zetu. Tukisema leo tunawaiteni, tuna mtu anakuwa mtu kweli. Aliye mbele yangu huyu ni ndugu Shaweji Mketo, katibu mwenye dhamana ya wanachama, na hili zoezi linamuhusu katibu wa organization na wanachama. Lakini aliye kushoto kwangu hahitaji kutambulishwa.
Wakati naingia hapa, sura nilizoziona na watu niliowaona nimewazoea, ninawafahamu, ni watu wangu wa karibu kuliko nilivyokuwa CUF.
Naam.
CUF ya sasa ambayo hata nikienda Buguruni nakuwa ni mgeni zaidi kuliko hapa Kijitonyama leo. Kwa hiyo ninapozungumza ACT ni nyumbani, ni kwa sababu ya kwanza watu wenyewe ambao nimewakuta, wanachama, viongozi, marafiki zangu wako wengi, mama zangu.
Sema.
Nifurahi sana kuziona sura ambazo kwa muda wa miaka miwili hatukuonana. Lakini pia sera na ajenda za ACT kwa sasa, hiko ndio kivutio kikubwa kabisa ambacho kimenivutia. Na la mwisho, ndugu zangu wa Tanzania, kama ni kuilea CUF, mimi nimeilea sana. Kama ni kuivuta, nimeivuta sana. Lakini kwa bahati mbaya CUF imeshajifia kwa kifo cha kawaida kabisa.
Sema. Wape salamu.
Nimevumilia mno.
Naam.
Wakati mwingine nilikuwa nafikiria kwamba wenda kuna nusura mbele yake, lakini nusura haipo na haitopatikana tena, kwa sababu dhamira iliyokuwepo sasa ndani ya CUF sio tena kupigania watu haki zao, ni kusubiri CUF ife watu wagawane rasilimali zilizopo. Kwisha habari. Ndio jambo lililopo. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza mkaniuliza, umepeleka mashtaka kwa msajili? Nilizungumza siku la mada pale, nilifungua jalada kwa msajili, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuomba tafsiri ya katiba, nimekosa majibu mpaka sasa. Na hivi juzi mmesikia imefunguliwa kesi. Makamu mwenyekiti wa CUF upande wa Zanzibar amefungua kesi Mahakama Kuu kutaka mahakama imchukulie hatua za kinidhamu Profesa Lipumba na wenzake wasaidizi wake kwa mambo mengi ambayo yameorodhesha, nisingependa kuyataja. Lakini tena imefunguliwa kesi ambayo imefunguliwa kwa nini wanasema, kwa mlango wa dharura kuomba mahakama iwasimamishe kazi Lipumba na wenzake, ambaye ilitajwa Alhamisi na Jumatatu inaendelea na itasikilizwa kwa mfululizo kama taarifa nilizonazo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama mahakama itakubaliana, ina maana Lipumba atasimamishwa na wenzake. Kama isipokubaliana, maana yake ni kwamba business itaendelea vizuri. Naenda nyumbani na kitakachotokea mtasikia. Nawathibitishia hakuna CUF tena nchini.
Kwisha kabisa, kwisha.
Nawathibitishia Lindi na Mtwara CUF inakwenda kumalizika kabisa,
Sana.
kwa sababu tuna hoja na naenda kuwaeleza. Na mimi nilikuwa ndio nailealea, walikuwa wanafanya imani, mbona Bobali yupo, mbona Bobali yupo, mbona Bobali yupo. Muda sasa umefika, nimeshajua dhamira yao, chama hakuna dhamira, sasa ni watu wanagawana mbawa. Kwa hiyo mimi nisingekuwa sehemu ya historia ya kushuhudia chama kinakwenda kufa ili watu wagawane mbawa. Kwa hiyo ndugu zangu, nitoe wito kwa wanachama wenzangu wa ACT Wazalendo. Mimi nipokeeni mwenzenu,
Mikono miwili.
tuko pamoja.
Tuna mashaka na wewe.
Mimi msiwe na mashaka na mimi, na mimi hapa sio mgeni kwa sababu ya kile nilichokuwa naisimamia siku zote.
Abadan.
Mwisho, ndugu zangu wale ambao kumekuwa na propaganda kwamba watu wanataka kwenda, wanataka kutoka ACT kwenda huko, naamini ni swala la muda, na mimi sioni hiyo athari yoyote.